Unaweza ukajaa neno la Kristo na ukajazwa Roho Mtakatifu, lakini lazima ulijue neno la Kristo linasemaje kuhusu ndoa yako. Neno la Kristo linasemaje kuhusu nafasi katika ndoa yako. Mwanamume ni kichwa, mwanamke ni msaidizi. Hizo ndizo nafasi. Na kuwa kichwa ni kuongoza, sio kuwa mzigo. Kuna wanaume wengine ni mizigo, ni vichwa mizigo kwa wake zao kabisa. Mnaonaga, mnafahamu watoto ambao wanakuwa na vichwa, yani ni ulemavu ule. Mungu anawasaidiaga hata wasisikie uzito wa vichwa vyao kwa vivyo vilivyo. Lakini tukija kwenye maisha ya ndoa, kuna wanaume ambao ni vichwa kweli, lakini ni vichwa mizigo kwa wake zao. Yaani wake zao wanasikia, yani afadhali ubebe gunia la mkaa la gunia la kilo 100 unaweza ukalibeba kuliko hicho kichwa cha huyo bwana. Kwa nini? Kwa sababu kichwa sio kichwa tu na kunyoa panki, ni bongo ndani yake inawaza nini. Maana yake wewe unatakiwa kuwa na majibu ya mke wako saa zote, kila anapouliza swali, hata kama atalirudia mara 100. Akikwambia tutakula nini leo, usimwambie wewe si ndio mpishi, kwani jikoni kuna nini? Anapouliza hivyo sio kwamba hajui kwamba kuna jiko, anataka kujua kichwani mwako mna nini, mna nini. Sasa kama mna pumba ndio zitatoka. Alafu atakutazama, ananyamaza kimya tu. Hicho kimya nacho ni usemi fulani. Anaheshimu kichwa, lakini anajua hapa sina kichwa, nina mzigo. Naomba mabwana harusi, chonde chonde, msiniangushe. Naomba muwe vichwa kwa maana ya viongozi bora wa ndoa zenu. Muwe na majibu hata kama huna majibu. Ndio maana kuna mfumo wa kiungu wa familia. Mimi ni kichwa, lakini pia kuna kichwa kingine juu yangu. Kichwa changu ni Kristo. Kwa hiyo pale ambapo kichwa changu kinafikia ukomo, sina majibu ya kumwambia mke wangu, na kiuliza kichwa ambacho ni Kristo. Kristo, hapa nimekwama. Ndo namwambiaje? Alafu huku namwambia subiri, ngoja na tafakari. Ngoja. Nabungua bongo. Sio nabungua bongo, ndo nangojea msaada Kristo. Bwana Yesu, hebu haraka haraka, hii inahitaji majibu ya haraka. Sina. Namwambiaje? Hayo ndio mnapenda kuyasikia. Sasa Yesu ni mwaminifu. Kama wewe ni mwaminifu kwa Yesu, Yesu ni mwaminifu. Atakupa neno moja tu, sio la kumtuliza yeye, ni neno la ufumbuzi ambalo kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, na mkifanya hivyo mnatoka. Kuanzia hapo mke hata kuogopa, bali atakuheshimu. Ataona nina kichwa, na atakwambia, mwambie mume wangu, wewe kichwa. Na hakuna kitu kinachofurahisha kwa mwanamume dunia nzima kama kuambiwa na mke wake kwamba yeye ni kichwa. Hakuna. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Kama ni kupiga kura, naweza nikawa mwenyekiti wao anayefurahia kuambiwa hivyo. Mke wangu akiniambia, ana majina anayoniita, anaita bulldozer, sio yule wa kule.
Na majina yake anayonipa. Yaani kusema una akili peke yake anaona haitoshi. Anatafuta misamiati ya kuonyesha uzito wa kile anachokisema. Na mimi namwangalia nacheka, kwa sababu mimi ni gangwe, siwezi kuitikia tu haraka haraka, lakini wanasikia raha akisema hivyo. Yaani ukiacha raha ya kujaza Roho Mtakatifu, hiyo ni raha yangu ya pili. Hiyo ni raha yangu ya pili. Na hiyo huwa inanichochea sasa na mimi na hata kama tumekwama, ananiambia kwamba mimi najua tu wewe utapata ufumbuzi. Kwa kweli lazima niutafute. Hata kama ni uvunguni, lazima niutafute. Kwa sababu lazima sitaki kujiangusha mwenyewe. Ndivyo mwanamume anavyoshika nafasi yake. Bibi harusi zangu, mnaingia katika maisha ya ndoa. Hawa leo wanakuwa waume zenu, sio baba zenu. Kwa sababu baba zenu wameshawatoa. Wameshawatoa kabisa. Yaani sio wamewatoa, wamejitoa. Kwamba sasa waume zenu ndio wanaowajibika. Esther unawajibika kwa Gwasa, Zena unawajibika kwa huyo ambaye leo utakiri kwa kinywa chake kwa jina lake. Huyo unamudu mpaka akawaacha wengine akaja kwako. Kuna vile ulivyokuwa hata ukawa ndio wewe. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba hata kama watajitokeza wengine baadaye, maanake wapo wako mliokuwa mnashindana nao, na kuna wasiokata tamaa kama shetani. Sasa ninaposema kumudu ni kumlinda mume wako, kuhakikisha kwamba kilichomfanya akavutwa na wewe sio tu sura, sio tu sauti, sio tu vile ulivyokuwa unaonekana. Sasa fanyika mke mwema kwake, fanyike mme, maanake wewe ni msaidizi. Msaidizi wengine wanachukulia kama ni cheo cha chini fulani. Sio cheo duni, ni nafasi yenye nguvu. Sione wote tuna vichwa hapa vimebebwa na nini? Na kiwiliwili. Kichwa kinaongoza, lakini kichwa kimebebwa na nini? Ndio usaidizi wa mke. Unambeba mme kwa kumsaidia. Anaweza akawa na mawazo mazuri, lakini asiwe mtekelezaji mzuri wa mawazo hayo. Wewe kila akiwaza vizuri, wazo zuri tu, usisubiri mpaka yeye afanye. Lifanyie kazi wazo lake, lakini usilichukue kama wazo lako. Na kama unaona anakosa wazo, na wewe una wazo, unaona wazo ni zuri, muuzie kwanza hilo wazo liwe lake. Unamuuziaje? Mwambie mpenzi, haya majina yanatumika, hane, dali na kadhalika. Mimi nafikiri wewe katika mawazo yako huenda ukawa unawaza hili na hili na hili. Unaona hiyo? Kichwani mwake anajua kulikuwa sifuri, lakini yale uliyoyasema ukampandikiza kwamba anayo kichwani mwake, anasema naam, ndio, ndio, ndio. Kwani ulitaka nianze na lipi? Sasa mume, ukisikia hiyo imekuja kwa staili hiyo, wazo halikuwa la kwako, lakini kakuuzia. Sasa usilibane kwamba ndio la kwangu, subiri wakati wake, mwambie, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshakupa lililoko ndani yangu, hebu lifanyie kazi basi, alafu utaona matokeo yake. Hiyo ndoa itakuwa mfano katika jamii. Na mkiamudu hayo tu, Mungu atakuwa pamoja na ninyi katika ndoa zenu. Wachumba mtakao kuja kutangaza uchumba hapa, mnatakiwa kufikia kilele kama hawa watakao ambao wamefikia leo. Uchumba ni maandalizi ya ndoa, sio ndoa kamili. Na ndio maana uchumba hautakiwi kuwa muda mrefu. Uchumba unatakiwa kuwa wa muda mfupi kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu siku unaposema kwamba nimekubali, maana yake umeufungua moyo wako, umemuingiza huyo ndani ya moyo wako, na hatakiwi kuwa mbali na wewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo uchumba ni maandalizi ya kuingia katika ndoa takatifu. Tutawaombea ili muingie katika ndoa takatifu kama kilele cha maandalizi ya chumba zenu. Wanandoa na wanafamilia wenzangu mlioko ukumbini humu, nahitimisha ujumbe huu kwa kusema sisi sote ni familia moja ya Mungu. Chimbuko letu ni Mungu, lakini tumegawanyika sehemu kuu mbili kwa sababu za kimapokeo. Watoto wa Mungu na watu wa Mungu ni makundi mawili tofauti. Nimesema sisi sote ni wa Mungu, tumetoka kwa Mungu, chimbuko letu ni Mungu. Lakini sio sisi wote humu ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wa namna gani? Ni Yohana 1:12. Anasema wote waliompokea, yani Yesu Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina lake. Neno kuliamini ni kuliishi hilo jina kama ilivyotafsiriwa kwenye neno kama chakula cha roho. Wamelipokea, wamelitafsiri, wamelifanyia kazi. Kama unaishi katika mfumo wa dhambi, maana yake hicho ni kiashiria kwamba wewe si mtoto wa Mungu. Uko chini ya ufalme wa shetani na ni mtoto wa shetani kwa mujibu wa maandiko, sio maneno yangu hayo. Na nikisema hivyo wengine wanakasirika kwamba nawaita watoto wa shetani. Sio mimi, ni neno linasema hivyo. Ukiona unakasirika, kataa kuitwa mtoto wa shetani kuanzia sasa. Badili mwelekeo, fanya toba, mkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wako. Kuanzia dakika hii unabadili ubini wako. Huyu mtoto wa shetani tena, unakuwa mtoto wa Mungu. Ni heshima kuitwa mtoto wa Mungu kwa sababu yale ambayo Kristo aliyafanya msalabani yanakuwa halisi katika maisha yako baada ya toba na kumkaribisha Yesu Kristo kuwa mwokozi wako binafsi. Wokovu si kwa ulimwengu wote katika ujumla, ni kwa kila mtu binafsi anayesikia na kuamini. Nisingependa kumaliza ujumbe huu bila kutoa nafasi ya wale wanaosikia kabisa kabisa wanataka kutoka katika ufalme wa giza, ufalme wa shetani, kwa sababu ya utumwa wa dhambi. Wanataka kupata badiliko la kweli la kuwa watoto wa Mungu na kupokea mbegu ya neno la Kristo ambalo nimelihubiri sasa, ambalo unapotubu ndio unalitendea kazi hilo neno na ndio litafanya kazi ndani yako. Utashtukia mabadiliko yanafanyika katika roho yako, katika nafsi yako, na Mungu anakuwa ni baba yako kweli kweli. Na Mungu akiwa baba yako kweli kweli, kila utakapomwita ataitika, kwa sababu ni mtoto wake. Tusimame. Unayetaka kumpa Yesu Kristo maisha yako kwa mara ya kwanza, unayetaka kufanya toba ya kweli, Nakupa nafasi sasa kuja hapa mbele niombe pamoja na wewe kwa hii sala maalum ya wokovu. Kama upo, karibu, ndio nafasi yako. Hii ndiyo maana ya heri wenye njaa na kiu ya haki. Wokovu ndiyo haki ya Mungu. Wokovu wa Yesu Kristo, heri wenye njaa na kiu ya wokovu wa Mungu. Kama una njaa na kiu ya wokovu wa Yesu Kristo, karibu hapa mbele niombe kwa ajili yako. Karibu. Hili ni tukio linafanywa hadharani, sio jambo la siri. Yesu Kristo alisulubiwa msalabani hadharani, uchi wa nyama, akapigwa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, ili atakapokufa na kufufuka, habari zitakakufikia wewe na wewe utoke hadharani kujitambulisha kwake, ili uwe mtoto wake. Alikwisha kufanya kazi ya wewe usiwe mtoto wa shetani tena. Chukua hatua. Chukua hatua. Ni ndoa na familia. Ndoa na familia zinatakiwa kuokoka. Yesu Kristo awe ndiye mfalme katika nyumba hizo, katika ndoa hizo. Chukua hatua. Karibu. Karibu. Hata kama hukuzoea mtindo huu, sisi huu ndio mtindo wenyewe. Hii ni sehemu ya ibada, na hili ni tukio kubwa sana katika maisha yako kuliko pengine matukio mengine ya maana ambayo umewahi kuyafanya. Tukio la kujisalimisha kwa Yesu Kristo na kupokea wokovu wake na kutoka katika vifungo vya shetani ni tukio kubwa sana la kihistoria. Linaitwa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Yesu alisema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Ni fursa yako ya leo kuzaliwa mara ya pili. Chukua hatua, usisite. Shetani ndiye anayekuzuia kuchukua hatua. Hapa tunafanya hivi kila Jumapili kwa sababu ni sehemu ya ibada ya kutoa nafasi kwa wale wanaotakiwa kuzaliwa mara ya pili. Unayefuatilia katika runinga, unayesikiza kupitia hapo radio, kama uko mbali na unataka kufanya uamuzi kama ambao umefanywa hapa, basi wakati ninapoomba sala maalum ya wokovu kwa ajili ya hawa, na wewe fuatisha sala hiyo hiyo, na baada ya hapo nitahitaji kupata majibu kutoka kwako kwa njia ya ujumbe wa simu ambayo inatajwa na mtangazaji au iliyoko kwenye runinga hapo, majina yako mawili na namba yako ya simu, ukisema, askofu, leo nimekubali kuzaliwa mara ya pili, nimempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wangu, ili niweze kuwasiliana na wewe kwa njia ya mtandao, kwa sababu ndio njia pekee tunayoweza kuwasiliana na wewe. Na wewe uliyekuja hapa mbele baada ya sala hii, nitahitaji kupata taarifa zako, namba yako, majina yako, kwa ajili ya mawasiliano ya baada ya tukio la leo. Nyosha mikono yako miwili, fumba macho, rudia sala hii pamoja na mimi kutoka moyoni mwako. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo
Mungu Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo
nimekubali kuzaliwa mara ya pili
nimekubali kuzaliwa mara ya pili kwa kukupokea wewe kuwa Mwokozi wangu.
kwa kukupokea wewe kuwa mwokozi wangu. Nizaliwe upya,
Nizaliwe upya,
niwe mtoto wako.
niwe mtoto wako.
Andika jina langu
Andika jina langu
kwenye kitabu chako cha uzima.
kwenye kitabu chako cha uzima.
Ninaahidi
Ninaahidi
kukutumikia
kukutumikia
katika maisha yote yaliyobakia.
katika maisha yote yaliyobakia.
Karibu Bwana Yesu.
Karibu Bwana Yesu.
Naomba sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa roho hizi ambazo zimekiri na maungamo haya yamefika madhabahuni pako kwenye kiti chako cha enzi. Kama ulivyosema kwamba kila anayekuja kwako Hutamtupa nje kamwe, na kile aliye kwenye mikono yako hakuna awezaye kumpokonya. Na waweka mikononi mwako kwa maungamo na ukiri huu kuanzia sasa. Jidhihirishe kwa kila mmoja binafsi. Wokovu wako uwe halisi ndani yake, na uzima wa milele uwe halisi katika roho yake, na umpe zawadi ya kipawa cha Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hallelujah.
Amina. Naomba taarifa zako. Tunaweza kuketi wengine. Bwana Yesu asifiwe.